اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. إخوة الإسلام، إن الله ذكر لباسين في القرآن. Mwenyezi Mungu amelitaja mavazi mawili ndani ya Quran kwa kutufahamisha kuwa mu'min muslim lazima ajipambe na mavazi mawili haya. Vazi la kwanza inaitwa libasan dhahiriya, ala wa huwa ma yasturu al-aurata, nayo ni ile inaositiri uchi zetu na aibu yetu. Na vazi la pili ikiitwa libasan batiniya, ala wa huwa taqwa, nayo ni vazi la uchamungu. Baina mavazi mawili kama haya, vazi linalositiri uchi zetu na vazi la uchamungu, ni gani ambayo kwamba ni bora zaidi kuliko kingine? Mola yuwatufahamisha ndani ya Quran kwa libasan batiniya, ala wa huwa taqwa, ni bora zaidi kuliko vazi linalositiri uchi zetu na aibu zetu. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya wa khayru khisal almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Tumsikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala akitufahamisha mavazi mawili kama haya ndani ya Suratul A'raf, pale alipotuambia ya bani Adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ya bani Adama, enyi wana wa Adam, qad anzalna alaykum, hakika tumewateremshia juu lenu, madha ya Rab, libasan yuwari sawatikum warisha, vazi ambalo kwamba litakwenda kusitiri uchi zenu, ambayo tumeashiria tukasema inaitwa libasan dhahiriya. Ama vazi la pili, Mola akatuambia walibasu taqwa, na vazi la uchamungu. Kisha anatuambia dhalika, hilo khairun, ni bora zaidi. Sasa Mola ametaja dhamiri ya ishara dhalika, hilo vazi kama hilo, khairun ni bora zaidi. Ni gani? Kwa sababu yeye ametaja mavazi mawili, vazi linaositiri uchi zetu, wa huwa libasan dhahiriya, na vazi la uchamungu, wa huwa libasan batiniya. Ni gani ambayo kwamba Mola ameashiria kwamba ni bora zaidi? Kwa sababu ametaja mavazi mawili. Tunaporudi kwa ulamau nahwi, wanakuambia wadhamiru yaudu ila al-aqrab, dhamiri mara nyingi inarudi kwa kile kilichotajwa karibu zaidi. Na hapa tuwaona kuwa vazi la uchamungu ndiyo imetajwa karibu zaidi, akatuambia walibasu taqwa, kisha ndiyo akatuambia dhalika khairun, hilo ni bora zaidi. Kwa vazi la uchamungu ni bora zaidi kuliko vazi linalositiri uchi zetu na aibu zetu. Mola hapa atufahamisha binadamu afadhali akose nguo yenye kusitiri aibu yake na uchi yake kuliko kukosa vazi ambayo kwamba litakwenda kuwa vazi la uchamungu ndani ya moyo. Kisha suala nyingine ulama wanauliza, limadha abbara almaula an taqwa billibas, kwa nini Mola subhanahu wa ta'ala ameeleza vazi la uchamungu kuwa ni nguo? Yani hii taqwa kwa nini kuliita ni nguo au ni vazi? Jawabu, ulama wanasema lianna taqwa tadhharu ala sahibiha kama yadhharu libasu ala sahibi. Wanasema kwamba uchamungu hudhihiri kwa yule aliokuwa na uchamungu kama vile nguo inavyodhihiri kwa yule aliovaa nguo kama ile. Mimi nikivaa kanzu nitadhihirika kwa nimevaa kanzu. Wewe ukivaa suruali utaonekana umevaa suruali.
Na vile vile moja katika sisi anapojipamba na uchamungu, lazima uchamungu kama ile itadhihiri kwake kama nguo inavyodhihiri kwake, na ndiyo sababu ya Mola kuita uchamungu ni nguo au ni vazi, akatuambia walibasu taqwa. Misho twaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotupatia nguo yenye kusitiri uchi zetu na aibu zetu, na vile vile atupambe na vazi la uchamungu, na Mola atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum.